Kuna siku nilimwambia mtu mmoja kwamba mbinguni tutafika wote, lakini kwenye kuingia kwenye mlango itakuwa ngumu, kwenye majina pale.
Unasema?
Mbinguni wote tutafika, lakini kuingia kwenye ule mlango wa Baba pale kuna majina pale.
Kwenye ule
Sasa pale usiposikia jina lako jua una mlango mwingine wa kushoto.
Wote tutafika mbinguni, lakini kwenye kuingia ule mlango
Lakini ndo kazi majina sasa pale.
Okay.
Inaanza kuitwa. Ukiona hujaitwa unaenda mlango wa kushoto. Mlango wa kushoto hapo ndo utapokuwa kazi unayo. Pale yani pale jina linatajwa limeandikwa.
Juma
Unashangaa mlango umefunguliwa amepita. Asmani. Unaweza kushangaa Asmani naye kapita. Alikuwa yeye muuni tu. Mungu akikuchagua amekuchagua tu. Mungu akikuchagua amekuchagua tu. Mimi ni msanii wa kwanza ambaye simjui mganga. Kama kuna mganga yeyote tunaongea leo alionitibia, naomba apige simu kwenye mtandao huu. Yaani simjui mganga. Ndio maana naongea leo. Yaani kama yupo aseme huyu mimi nimemtibia. Na kama yupo mganga aniweke hadharani.
Ajitokeze.
Aseme wewe ulikuja kwangu kuchukua vitu.
Nilikupa mikoba mimi.
Naomba. Na rafiki zangu wengi waganga kila waje kunigusa.
Kwa hiyo hapo ulipo hauna hilizi.
Yaani Naweza nikutajia mimi hadi wasanii wachawi vile vile.
hata chale. Masele.
Nikutajie au? Nikutajie
wasanii.
Muonekano na mazingira na maisha yake Masele hayawezi akazuia Yesu kuingia kwenye maisha yake. Yesu akishaingia, yeye ndio anasema uwe hivi, hiki acha, hiki acha. Lakini neno silipo. Tunawafundisha watu waache, hiki waache, lakini neno mtu anaamua mwenyewe. Na wokovu sio gereza.
Shout out to PTV au sio bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Masele, kama kawa bro, Nakuona uko good.
niko poa. Nashukuru Mungu.
Harakati zinasemaje kiujumla bro Masele?
Harakati zinaendelea, nashukuru Mungu, lakini kwa wakati huu sasa hivi ni wakati wa kumkumbuka Mungu, na pia lazima nimtaje Mungu kwanza kwa sababu amenipa muda mrefu wa kuishi. Kwanza lazima nimpe heshima yake kwa sababu ndio alioniumba, alionipa kipaji. Na pia mimi sijakopi na kupaste. Kwa hiyo ninachosema tu mmoja kwanza, kikubwa ni uzima.
Okay. Umesema kwamba umtaje Mungu kwanza. Kuna kitu gani kinaendelea sasa hivi?
Kuna kitu kinaendelea.
Kitu gani Masele?
Kikubwa sana tu kwa sababu dunia imebadilika. Yeah. Lakini mimi nilikuwa kwanza muovu mmoja mkubwa sana. Nimefanya mengi mabaya. Nimefanya mengi mabaya ambayo siwezi kuyaongea. Lakini kuna wakati ninachoshukuru Mungu huwa anasamehe. Mungu ni mwema, Mungu ni mtu mmoja ambaye hawezi kujulikana yukoje. Lakini Mungu ni baba. Lakini baba ni mpole kwa watoto wake ambao ndio sisi. Mimi naweza nikaongea kitu kimoja kwamba wakati huu ninafanya kazi ya kuchekesha na kuwafurahisha watu kwa ajili Mungu amenipa hicho kipaji. Lakini nina wakati wa kumtumikia yeye pia.
Unasema kwamba umefanya maovu mengi sana. Labda maovu gani ambayo umeyafanya Masele?
Naweza kusema kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi nikayataja, lakini hakuna binadamu aliyokamilika. Kuna maovu mengi, inawezekana kuna mtu nimemkera, nimemtukana. Nimeongelea mfano huo kwa sababu katika binadamu sisi tuna tofauti. Na mimi naweza kaa na hasira kwa sababu ya kitu. Lakini pia narudi kwake yeye ambaye anayeniongoza katika dunia hii. Ni Mungu Baba ambaye mimi ananifanya mimi naishi na mpaka alionipa kipaji hiki. Kwa hiyo kwanza nasema hivyo kwa sababu lazima katika kitu kimoja labda niongee tu. Kuna watu wengi wanashindwa kuelewa maisha. Kuna maisha aina mbili, kuna maisha aina mbili. Mimi nimechagua maisha aina moja. Mimi nimeamua kumtegemea Mungu kwa sababu kipaji changu mimi sio cha kunjunga njunga kama watu wengine ambao wanachukua matilio. Hata shetani naye pia halali. Ana matilio kama ya Mungu.
Shetani.
Ndio, shetani alikuwa karibu na Mungu. Lakini pia anafanya yake ili kuwabadilisha watu kwa kutumia jina la Mungu. Lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa uwezo kuwepo, na pili namshukuru Mungu tena kwa kunifanya niwepo mpaka leo. Lakini kikubwa zaidi ninaweza kusema tu mimi nitaendelea na kazi hii, kuendelea kuwachekesha watu na kuwafurahisha kutokana na Mungu kanipa kipaji live Wangu na nyota yangu iko automatic.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda ilikuchukua muda gani kugundua kwamba kuna maovu ambayo umeyafanya?
Naweza kusema sio kunichukua muda, kuna kitu kutubu. Hiyo ni adabu ya wazazi.
Mm.
Mimi mzazi wangu amenifundisha kusali na kumkumbuka Mungu. Kwa hiyo lazima nitambue kwamba katika maisha lazima utubu. Naamini dini zinatofautiana, lakini Mungu ni mmoja.
Mm.
Siwezi kuongelea dini yote ya mtu mwingine, lakini mimi naongea dini yangu mimi, ambayo dini yangu mimi ya Mungu wa ukweli. Kuna Mungu wa uongo na Mungu wa ukweli. Ndio maana kuna kitabu kimesema kuna miungu, usiabudu miungu mingine.
Ni maandiko hayo.
Ndio wako, kuna miungu ipo ya kunjunga ipo.
Mm.
Kama laba unaweza ukavaa laba original na ukavaa fake. Mimi nimevaa laba original. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninaweza kusema tu sinaweza kuongea mengi sana. Kwanza namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ni kunipa nafasi hii mpaka leo tunaonana tena.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachosema mimi nafanya kazi ya sanaa pia namtumikia Mungu kwa sababu yeye ndio anayenipa uwezo wa mimi kuwachekesha watu. Unajua si swala dogo kumchekesha mtu ambaye ajue atakula saa ngapi na watoto wake watavaa nini na waende shule.
Mm. Sio jambo dogo kuchekesha.
Shida.
Hebu chekesha tuone.
Okay, Masele Chapombe hapa, sura biashara, mdomo ofisi. Hapa niko hapa ndo nimelewa leo kidogo kama hivi. Vitu kama hivyo. Unaonaje hapa?
Mm. Kwa hiyo hapo ndo umechekesha.
Kidogo tu kwanza. Yaani kidogo tu.
Yaani umewapa ladha kidogo tu.
Najua mbele tutaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa muda ambao umekaa kwenye sanaa, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi Masele unajivunia?
Kwanza najivunia uhai, najivunia heshima, najivunia kitu kingine amani. Hiyo yote imetokana na Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji changu, na natembea kwa sehemu zote zile bila kutetereka.
Mm.
Ninachojivunia kingine kikubwa kwa Mwenyezi Mungu, kanipa mke, kanipa watoto. Mimi ni baba na Mungu alisema nendeni mkajaze dunia, nimetimiza.
Mm.
Kwa hiyo zile changamoto, kwa sababu hata Mungu ni pia alifanya kazi. Mungu hapendi mtu mzembe. Kwa hiyo nashukuru na maana napambana kwa ajili hii ili niweze kutimiza lile. Labda naweza nikaongea neno moja tu.
Mm.
Kuna siku nilimwambia mtu mmoja kwamba mbinguni tutafika wote, lakini kwenye kuingia kwenye mlango itakuwa ngumu, kwenye majina pale.
Unasema?
Mbinguni wote tutafika, lakini kuingia kwenye ule mlango wa Baba pale kuna majina pale.
Kwenye ule
Sasa pale usiposikia jina lako jua una mlango mwingine wa kushoto. Twende kule.
Mimi natamani Masele Chapombe urudie hapo ulipozungumza ili Watanzania walio wengi wakusikie Masele.
Ndio.
Naomba urudie hapo.
Narudia tena.
Mm.
Kuna watu huwa hawaamini. Bora useme Mungu yupo kuliko kusema Mungu hayupo.
Mm.
Lakini Mungu ni yupo kwa sababu hata baba zetu na babu zetu walimtaja.
Mm.
Kwa nini nasema Mungu ni baba? Nasema Mungu ni baba kwa sababu hata sauti zake kwa watume ilikuwa ni sauti ya kiume. Nathibitisha tena, hata wanawake walitoka ubavu wa kushoto kwa mwanamume kwamba Mungu ni baba.
Mm.
Na maana gani? Waamini kwamba baba yupo na baba anatupenda, lakini baba anataka watoto tuwe tunachakalika. Lakini baba anapenda watoto wao na nidhamu. Kama unavyomchapa mwanao fimbo, hata Mungu anatuchapa. So ni baba ambaye ni mwelevu, lakini fimbo lazima uchape, kwa sababu na fimbo zake za Mungu sio fimbo hizo unazoziona wewe.
Mm.
Utafanya vitu vingine vibaya kutokana na pale utapokuwa unaepuka au unakwepa kanuni zake. Kikubwa zaidi mimi naweza kusema kitu kimoja tu. Nimshukuru Mungu Baba. Hiyo ni baba yangu. Lakini naamini ipo siku watu watanikuta niko pembeni yake, mimi nawachekesha, afu msinijue huko nikiwa huko mbinguni.
Mm.
Leo mnaweza mkaniona mimi ni mtu wa ajabu sana, lakini ukashangaa mimi ndio wa kwanza kuitwa jina kuingia ndani.
Mm. Kuingia ndani.
Nimekwambia mbinguni tutafika. Wote tutafika mbinguni, lakini kwenye kuingia kwenye ule mlango.
Okay.
Yep.
Wote tutafika mbinguni, lakini kwenye kuingia ule mlango.
Lakini ndo kazi majina sasa pale inaanza kuitwa.
Okay.
Ukiona hujaitwa unaenda mlango wa kushoto. Mlango wa kushoto hapo ndo utapokuwa kazi unayo. Pale yani pale jina linatajwa limeandikwa.
Juma,
Unashangaa mlango umefunguliwa amepita. Asmani. Unaweza kushangaa Asmani naye kapita.
Alikuwa yeye muuni tu. Mungu akikuchagua amekuchagua tu. Kuna watu wanashindwa kuelewa. Yaani mimi napenda kueleza kitu kimoja. Unaweza kumuona mtu ana tabia mbaya, mbovu, lakini Mungu akawa ni mfano kwa watu wengine, lakini kama amemchagua. Nadhani hata Yesu aliogeshwa, alinawishwa miguu na mwanamke ambaye alionekana ni malaya. Lakini watu walimshangaa Yesu. Kwa nini? Lakini akasema huyu ametubu. Ameonyesha kwamba yeye anajua mimi ni nani.
Kwa hiyo siku ya mwisho kuna wengine watashangaa majina kwamba fulani naye kapita.
Yaani ni kama ile safina.
Okay.
Kuna watu waliambiwa linajengwa kacheka, lakini mwisho wa siku walitaka kulidandia, lakini walikosa kupanda. Yaani ukichelewa basi ushachelewa. Huu ndio muda. Mimi naweza kusema kwamba kuna watu wanashindwa kuelewa. Kuokoka sio kuokoka kama zamani. Kuokoka ni kuwa na nafsi na nia ya kwa Mwenyezi Mungu rasmi. Mungu ni yupo, Mungu ni Baba. Ukimtambua kama yupo, basi kila kitu kinaenda sawa. Mimi ni msanii wa kwanza ambaye simjui mganga. Kama kuna mganga yeyote naongea leo alionitibia, naomba apige simu kwenye mtandao huu. Yaani simjui mganga. Mganga wangu ni Mungu na mganga wangu ni mchungaji wangu.
Okay. Kwa hiyo hujawahi kanyaga kwa mganga.
Hata siku moja. Ndio maana naongea leo, yaani kama yupo aseme huyu mimi nimemtibia.
Kuna watu hawajakuelewa. Masele unasema kwamba hujawahi kanyaga kwa mganga hata siku moja.
Ndio. Na kama yupo mganga aniweke hadharani.
Ajitokeze.
Aseme wewe ulikuja kwangu kuchukua vitu.
Nilikupa mikoba mimi.
Naomba. Na rafiki zangu wengi waganga kila waje kunigusa.
Waganga.
Rafiki zangu napiga nao mimi mganga, lakini nashangaa wananiogopa kunitibia. Wameona na nguvu za Mungu. Mimi nina kipaji automatic.
Kwa hiyo waganga ni marafiki zako, lakini wanakuogopa kusogelea.
Mganga ni rafiki kwa sababu yeye ni binadamu. Lakini uganga yeye ana kanuni zake na maagano yake. Lakini hakuna rafiki ambaye aliyesha kuniambia, na nawajua wengi sana.
Waganga.
Nawajua, yani sio kwamba nawajua kwenda kwao. Yaani namjua huyu mganga kina je kuniambia Masele nikutibie. Hajawahi.
Hajawahi kuambia njoo nikusaidie.
Na siwezi. Afu licha hivyo nasiogopi vitu vyake. Nishaenda hadi kwao kupiga story nao.
Kwa waganga
Yaani si mimi siogopi kwa sababu Mungu ndo ameumba hivyo vitu. Lakini kuna watu wanatumia vitu tofauti. Lakini mimi sijawahi kuomba maagano ya kupewa kitu
mpaka leo.
hata siku moja.
Kwa hiyo hapo ulipo hauna hilizi hata chale.
Yaani naweza nikutajia mimi hadi wasanii wachawi vile vile.
Masele.
Nikutajie au?
Listi ipo.
Nafunga hiyo. Wanajijua hapo tayari, ukishaona wanajijua.
Kwa Masele asija kanitaja hapa mimi.
Wanajua. Yaani kwamba Masele haguswi. Alafu mimi naweza nikawataja watu ambao wanatumia nguvu za ziada. Mimi siko njia ya kushoto, mimi niko njia ya kulia.
Okay.
Usinione kwa muonekano wangu.
Wengi wanajaji mionekano. Labda kwa mara ya kwanza kabisa ambayo uliamua sasa kuweka wazi kwamba jamani, mimi sasa hivi nimeamua nisifanye maovu sababu nimefanya mambo mengi sana. Mtu gani wa kwanza ambaye ulimwambia kwamba sasa hivi nimekaa chini, nimejitafakari, nimefanya maovu mengi, kwa sasa nimeona nibaki njia kuu?
Okay, mimi naweza kusema kitu kimoja tu. Mimi naamini Mungu huwa anamtuma mtu. Mungu aweze kukusaidia yeye akaja akashuka. Mungu anamtumia mtu ashuke akusaidie. Nikisema ashuke ni mtu ambaye ni binadamu mwenzako. Mimi katika maisha yangu ambayo nimepitia changamoto nyingi sana. Lakini nilikutana na mtu mmoja ambaye aliniona mimi kwamba napata tabu, lakini tabu yangu mimi ni ndogo tu. Kwa sababu mimi Mungu amenipenda, lakini mimi nikawa sijatulia. Mimi na kwanza namwamini Mungu. Namwamini Mungu, namwamini Baba ambaye alioniumba, alionipa kipaji. Lakini nina mchungaji ambaye mimi alinipa njia mbadala ya kutulia katika nafasi ya kazi zangu. Na ni historia ndefu sana.
Okay.
Ya, ni historia ndefu sana, lakini pia kanikuta ni mtu ambaye mimi na imani. Mimi kusema kweli mimi namheshimu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na nimefanya kazi na wasanii wengi, kwa lakini nilikuwa pia nawaelekeza tupite njia hii.
Okay.
Lakini njia zinatofautiana, mimi sikulazimisha.
Okay.
Lakini naongea neno moja tu. Kuna mtu ambaye aliniweka katika msimamo Kwa Mungu.
Okay.
So mimi mara kwanza nilikuwa siko kwa shetani, siko kwa Mungu, nilikuwa niko neutral tu, sieleweki, ni uchawi sijui, kwa Mungu sipo. Lakini mama yangu kwanza mzazi aliniambia kaa kwa Mungu.
Mama yako mzazi.
Alafu wa pili akatokea mchungaji mmoja naye akaona kwamba wewe Mungu anakuhitaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoongea, mimi Mungu akibariki nafanya sanaa, wasiniangalie muonekano wangu. Tuna kitu kinakuja mbele kinaitwa madhabahu inayotembea. Madhabahu inayotembea, tunataka kuwaonyesha vijana kwamba muonekano wako wewe Mungu hauangalii. Mungu anaangalia moyo wako na nafsi yako. Na je, kweli umemkubali? Kwa tunataka tuwarudishe watu. Kama mimi mmoja hapo, unaona hapa nimevaa heleni, nimesuka. Lakini sio kwamba mimi ni muuni. Nadhani kuna wale nani wa Kongo, nani wale wanaimba nyimbo za Kikongo wametoboa hadi pua hadi kwamba lakini wanaimba nyimbo za dini. Mungu angalie hicho ulishakifanya, lakini Mungu ana sababu yake ili kuwarudisha wale watu ambao walipotea kwa staili ambazo na sura zao walizokuwa nazo, wakajiona kwamba Mungu hawataki, lakini Mungu anawahitaji. Mimi nataka nionyeshe kitu kimoja. Sasa tunaenda kuwarudisha wale waliopotea, kuwarudisha kwa Mungu. Kuna watu ambao wenyewe wanashindwa kujiamini, wamekata tamaa. Sisi tunasema kwamba Mungu aangalie tamaa yako uliyoikata. Sisi tunairudisha kwako. Tunaikamata, tunakurudisha kwa Mungu. Kuna watu ambao tayari wenyewe wanajiona kwamba hawana nafasi tena ya kupita sehemu. Ndio maana nikasema kwamba mbinguni tutafika wote. Kwenye kuingia kwenye ule mlango unaweza kushangaa watu wameingia watu wa tofauti sana. Usione kila mtu anakimbilia kanisani kusali au msikitini kusali. Kinachoangaliwa ni imani na kumkumbuka Mungu. Hivi unajua kwamba unaweza kuwa unaumwa, lakini kama umwamini Mungu unaweza usipone. So unakuwa una imani. Tunachoongea hapa ni imani. Je, umejijenga? Imani ni nyumba ya moyo. Yaani nyumba yako ya moyo iko kamili? Hilo ndo tunachoongea. Unaweza ukavaa wewe jinsi ukafanya chochote, lakini nyumba yako ya moyo, ya nafsi, ya kutambua aliyokupa uhai na aliyokupa uwezo, unamjua? Sasa tunataka tuwaelekeze watu watambue kwamba kuna sanaa na kuna Mungu. Unaweza kuwa msanii una dread, lakini kumbuka kusali. Kumbuka kwenda kanisani. Mungu angalie dread zako, hizo ni dread tu. Ipo siku unaweza kuzinyoa mwenyewe ukajisikia. Lakini sio kwamba eti ulokole ni kuwa umevaa suruali ya kitambaa, hapana. Ulokole uko ndani ya nafsi na moyo. Nakupa mfano mmoja. Siku moja nimeondoka na mchungaji, tumeenda Arusha. Mchungaji amevaa simi. Yaani amevaa nguo za Kimasai ana simi. Sasa unajua mchungaji anataka kupigana au ili ni utamaduni. Tumeshaenda Zanzibar. Mchungaji amevaa kofia ya kiustazi na kanzu. Na anasema Bwana asifiwe, tunaitikia amen, lakini amevaa kanzu. Hili ni vazi. Na sisi pia nikimalizia, Waafrika tulikuwa tuna utamaduni tunasali kwenye miti.
Hongera.
Lakini kwenye miti tulikuwa tunamtaja Mungu. Mungu anachotaka ukitaja yeye tu, hata ukitaja huu mti ukamtaja Mungu, ujue huu mti ni Mungu pia. Kwa sababu kautengeneza yeye, kwa sababu kila kitu chake.
Okay.
Ndio.
Hongera sana Masele kwa kutambua nguvu za Mwenyezi Mungu na kuzitumia pia.
Asante.
Sawa. Labda wasanii wenzako wanasemaje baada ya Masele kumgeukia Mungu kwa sasa? Wasanii wenzako wanasemaje ambao walikuona kwamba wewe Masele ni muhuni?
Ndio.
Wasanii wenzako wanasemaje?
Mimi wananiona muuni, wacha wanione muuni kwa sababu Mungu ana nafasi yake kwangu mimi. Lakini tu watambue kwamba tutakutana kule kwa Baba. Malipo ni duniani, hukumu ni kwa Baba.
Walipo?
Duniani, hukumu ni kwa Baba.
Okay.
Sisi ni uhai ambao upo na mwili unabaki, lakini roho inaondoka. Mimi siwezi kumlazimisha mtu kwa sababu kuna watu hawana dini. Lakini ninachowakumbusha tu watambue Mungu yupo. Kwa hiyo mtu ananiona mimi kama mimi ni mlevi, naingiza ulevi, lakini watambue kwamba mimi namtambua Mungu Baba ambaye alionipa kipaji hiki, ambaye mimi natimiza leo. Kumchekesha mtu ajala, usifanye masiara. Mimi ni nabii uchekeshaji. Mungu amegawa manabii tofauti. Yaani kama watu wananipenda ninavyotembea Masele Masele, juu tayari kwa Mungu nabarikiwa, napewa tiki. Kwa hiyo wasije wakashangaa nimekaa pembeni ya Mungu nacheka pale, alafu mtu akanijua jua kule. Oh, nilikuwa naye mistake. Kila mtu apambane na hali yake.
Yes. Okay. Yani siku ya mwisho ukiwa
Huko tutakutana tu. Yaani lazima tukutane. Usije kwa unanijua, unaweza kushangaa mimi ndo niko pale kwa baba nafutafuta viatu nini.
Tunamchekesha chekesha hapo, ananiambia Masele alikuwa rafiki yangu. Wewe nilikuwa rafiki.
Alikuwa mwanangu yule.
Wewe bila kukataa. Usitena tena usimjue.
Masele unanikataa.
Sasa mimi Mungu. Hivi unajua neno Mungu? Mungu ina maana ni ukubwa. Yaani Mungu ni kitu ambacho hakifananishwi. Yaani huyu watu wanashindwa kutafsiri kitabu cha dini. Yaani ukisema Mungu ni kitu ambacho huwezi kufanana nacho. Lakini ana mfano na sisi, lakini yani yeye ana utofauti. Yaani ana ukubwa ambao umepitiliza.
Okay.
Maana kitu ana majina mengi sana.
Sawa sawa. Wewe ni wangapi kwenu kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa tatu. Mama yangu ana watoto wanne.
Watatu.
Wa kwanza ni wa kike, wa pili kakaangu amenipita miaka 7, nikafuata mimi watatu, kuna mdogo wangu, wote kila mtu na maisha yake. Ya.
Hakuna ushikaji, kila mtu yuko busy na mambo yake.
Na kila mtu ana busy, mimi nimejenga goba. Yaani kila mtu na maisha yake. Mamangu yuko Makabe. Mamangu alikuwa ni daktari bingwa Mikocheni Hospital Ukeruki, anaitwa Huruma. Yeah.
Okay.
Yeah.
Masele, hatuoni ukiweka wazi mafanikio yako. Kwa nini?
Mafanikio ni siri. Mimi mafanikio yangu ni machache tu, sio makubwa sana, na siku zote hata Mungu alisema maisha yako isiwe sifa kwa watu. Mimi na kwangu pia nimejenga goba.
Au na mjengo wako? Ghorofa ama nyumba ya kawaida?
Mimi sijajenga ghorofa, mimi sitaki mambo hayo kujimwamba fai. Mimi na nyumba yangu kubwa tu nzuri, na mke na watoto. Pia mimi ni chizi ardhi kwamba na maeneo mengine mwandizi napambana katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi sasa nikasema labda niongee mengi ya kutisha sana, lakini huwa mimi ndio wa kwanza kuoa katika wachekeshaji, na nikawafundisha wachekeshaji wenzangu kwamba tuoe mke ambaye atakuwa ni mwalimu wa familia kwa watoto wetu. Mimi baada ya kuoa wote waliofuata kina Joti, Mpoki, nani wote wamefuata mimi. Tanzania wananijua mimi vizuri kwamba Masele ni mtu wa aina gani.
Wewe ndio role model wao.
Ya, na mimi ndio mwanzilishi wa comedy show, The Comedy, The Comedy, hadi jina The Comedy. Kama kuna mtu anabisha abisha, afu niseme mimi ilianzishwa wapi?
Au wewe ndio muasisi mwenyewe?
Yani stand up comedy, yani Joti, Mpoki, wote kina Masanja. Masanja mimi ni mdogo wangu, ananielewa.
Au yule mchungaji?
Ya, na hata siku kimoja atakwambia Masele achana naye, ni mtu mmoja ambaye amenitengeneza njia nikapita hivi.
Okay.
Lakini mimi sipendi kuongelea sana, nitakuwa kama labda najimwamba fai wanasema. Lakini hao ni familia yangu. Na pia mpaka sasa hivi umeona nacheza na watu tofauti kama Steve Mweusi, Ndalo, wote hao ni vijana ambao mimi nawakubali kwa sababu katika sanaa sisi tunabidi tupendane.
Masele, umeniambia kwamba sasa hivi una mke na watoto. Labda watoto wangapi unao sasa hivi Masele?
Mimi katika ndoa na watoto watatu.
Watoto watatu. Hongera sana. Kuna mtoto wa nje?
Kwa nje ninaye.
Ah, Masele.
Napenda kuongea ukweli na mke wangu anajua.
Oh. Okay. Umemrudisha nyumbani unaishi naye ama yuko kwao?
Na yuko kwa, lakini namhitaji pia kwa sababu nimezaa na msanii mmoja unamjua, anaitwa Layu. Unafahamu Layu?
Layu hapana.
Yuko Bongo Movie, kuna dada mmoja hivi anacheza Uba kama ushamuona, nani Jua Kali, kuna dada mmoja hivi ni msichana fulani hivi mrembo hivi, lakini mimi sipendi kuongelea sana kwa sababu naamini kama kile ile ni damu yangu itakuja tu, lakini hatuna ugomvi. Aliniambia mimi hivyo, mimi naomba nisiongee sana kwa sababu nashukuru, lakini pia mimi napenda damu yangu kesho na kesho kutwa nisije nikaonekana mimi naitenga.
Lakini mawasiliano yanaenda vizuri. Yeah.
Ya, na sio huyo tu, mimi nje na watoto kama watatu. Mimi napenda kuongea ukweli kwa sababu ni damu yangu nahitaji, na mke wangu huwa abishi.
Okay.
Kaambia kama inawezekana waje nyumbani, lakini naona wazazi wao ambao ni wanao, naona wanang'ang'ania.
Okay.
Mimi damu yangu huwa inang'ang'aniwa, huwa isiletewi, lakini naamini kwamba Mungu ana maana yake, lakini naogopa kesho na kesho kutwa watoto wasije wakalalamika kusema baba nimewatenga.
Yeah. Baba tumuone.
Lakini mimi nawapenda, na kama wanasikia wajue kama baba yao nawapenda. Mtoto wangu kokote alipo anitafute baba yake.
Eh?
Narudia hiyo. Ni kama mama yao aliwaambia mimi ni baba yake. Naomba watoto wangu wanitafute. So kuna kesho na kesho kutwa.
Kuna leo na kesho.
Nataka niwajue watoto wangu, na kama kuna chochote niwape.
Mm.
Kama sina sina, kama ninacho niwape.
Okay. Kwa hiyo kama kuna mwanamama au mwanadada nahisi kabisa kwamba hii ni damu ya Masele, ajitokeze aweke wazi kwa Watanzania.
Yeah. Ndio. Ndio. Kabisa.
Uko tayari kuwapokea watoto wote?
Niko tayari na awe mkweli kwa sababu inajulikana na mimi sitakuwa namjua.
Mm.
Lakini sio uongo. Lakini nafanya hivyo kwa sababu nini? Sipendi kupoteza damu yangu. Sipendi kupoteza damu yangu. Na mke wangu ni mwelevu pia. Kwa hiyo kabla sijakutana naye mimi alinikuta katika sanaa, mimi ni kijana katika mihangaiko ambayo nilipita. Kwa hiyo mimi naogopa dhambi, natubu. Hapa natubu najua kwamba watoto wangu sitaki wakataa, sitaki wapate tabu. Wanijue baba yao na mimi niwajue. Hauwezi kujua kesho ya Mungu ana maana gani.
Mm.
Hilo muhimu sana.
Okay. Sawa. Masele, umeniambia kwamba upo na mchungaji. Natamani nimuone mchungaji wako Masele.
Huyu ni mchungaji ambaye nitamuita, ambaye ndo ameweza kunifundisha na kuniweka sawa na kunibadilisha.
Mm.
Kuna muda mimi kusema kweli nilikuwa nimepotea kwa sababu dunia ilikuwa imenichanganya, nilikuwa nimekata tamaa. Lakini mchungaji kwanza nampa sifa yake, alinitafuta na akanijaribu kunijenga na kuwa rafiki ili kuniweka sawa, ili nisiweze kupotea zaidi.
Mm. Sawa.
Lakini naamini sasa hivi Mungu namjua na kazi nafanya. Nashukuru mchungaji wangu ananiruhusu nifanye kazi. Hapo sasa nimesuka. Mimi naenda kanisani nafumua, naenda kanisani. Hii ni kazi yangu tu, lakini Mungu aangalii nywele. Mungu aangalia nafsi. Ndio alivyonifundisha. Lakini mara kwanza mimi nilikuwa namuogopa Mungu kwa sababu kwa muonekano wangu Mungu mchungaji akaniambia huo muonekano wako sio Mungu anauhitaji. Mungu anataka kuangalia nafsi yako na moyo wako.
Mm.
Uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Sasa huyu ndio mchungaji wangu. Mchungaji nakuomba kidogo.
Ngoja nikuvishe maiki mchungaji,
Sasa.
angalau na mchungaji uongee kidogo mambo machache kuhusu Masele Chapombe.
Sasa.
Ndio mchungaji, habari ya uzima?
Naam. Nzuri, Mungu ni mwema.
Okay, huduma inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kwa kuwa Mungu ndo mwenye kazi yake, hivyo hatuna budi kuifanya.
Mm. Okay.
Yes.
Hongera sana kwa kubadilisha maisha ya Masele.
Kwa kweli sifa na utukufu ni kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu kama alivyosema Masele kwamba haikuwa rahisi, kwa sababu tuna watu ambao wanaweza wakamtenga mtu kwa muonekano, kwa kumtazama. Alafu pia kuna watu wanafikiri labda mtu ili awe mlokole lazima awe kama amebeba kitu fulani ambacho ni tofauti sana. Lakini ukweli ni kwamba tunaona Yesu alipokuja duniani hakwenda kukaa mahali fulani labda pa maombi akajificha akawaacha watu. Alipotoka kwenye maombi alienda akakaa na walevi na watu fulani, kwa sababu sisi tumetumwa tuwafikie watu. Kwa miongoni mwa kuwafikia watu hutakiwi kuwafikia wasafi. Anasema mgonjwa ndiye anayehitaji tabibu, mzima hahitaji tabibu.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokutana na Masele, namshukuru Mungu, hatua niliyomkuta nayo sio hii.
Mm.
Kwa hiyo kuna jambo Mungu amefanya.
Okay.
Hata kama watu wanaweza wakasema kuna namna wanaweza wakasema, lakini Mungu ni Mungu wa matengenezo.
Yeah.
Kila siku Mungu anamtengeneza mtu. Na ndicho tunachoamini kwamba ni Mungu amefanya.
Okay.
Yes.
Ulitumia njia zipi kumshawishi Masele mpaka akakubali kwamba kwa sasa ni vyema awe karibu na wewe mchungaji, na pia Masele akaanza kumfahamu Mungu kiundani zaidi?
Cha kwanza mimi ni mhubiri wa Injili.
Mm.
Tuna kitu kinaitwa, ukitaka kuhubiri Injili kwanza usiache upendo. Lazima uwe na upendo. Masele wakati huo alikuwa anaumwa, sana, na wakati huo tunakutana naye Masele alikuwa sio hali hii. Baadaye mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye namfuatilia pia, nilipoanza kumfuatilia tukawa tumefahamiana na mama yake, basi nikawa nimemwambia habari za Mungu, za Yesu Kristo, Masele akaziamini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kwa sababu ni mtu mwenyewe alikuwa hajakaa tu kwa Mungu, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaamini mambo ya Mungu, ila alikuwa hayuko kwenye njia iliyo nani.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, najua ni Mungu alimsaidia na kwa uharaka zaidi.
Wanasemaga ni ngumu sana kumtoa mtu kwenye njia ambazo ulizoea kupita.
Yes.
Kuna kuvuta sigara, kunywa pombe kupita kiasi, na mambo ya anasa, mambo ya kupenda wanawake na mambo mengine.
Ndio. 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 Ndio.
Hayo mambo ulitumia nguvu kiasi gani?
Ndugu mwandishi, Injili haijagi kunyang'anya vitu ulivyo navyo kwa haraka.
Injili, kwa sababu tatizo la mwanadamu ni moyo, sio vitu vinavyoonekana. Ndio maana ni moyo. Ndio maana mimi napingana sana na watu ambao wanashambulia watu wanaovaa mavazi mabaya au mtu amesuka rasta. Ndio maana hata hivi sisi injili yangu mimi binafsi inadili na vijana ambao wamekata tamaa, wametengwa kwa mionekano yao. Mimi ndio nao wataka hao, kwa sababu sisi mionekano ni utamaduni. Ndio maana injili haiji kumnyang'anya mtu kile alichonacho, kwamba kuanzia leo nanyang'anya hiki, unaishiwa, unarudi unakuwa mlokole. Utakuwa unamtwisha mzigo. Sasa injili, wokovu ni mchakato. Mtu anabadilika siku hadi siku. Leo anaweza kabadilika hiki, kesho kabadilika hiki, lakini
Nafanya interview na Masele, nitakupigia.
anayeshughulika mwenyewe kubadilisha ni Mungu mwenyewe, sio wewe. Yaani mimi siwezi kumnyang'anya Masele vile vitu ambavyo vimeshajenga misingi kwenye maisha yake, ila Mungu ana namna ya kuweza kumbadilisha mtu. Kwa hiyo mimi naamini kuwakaribisha watu kwa Yesu, yeye ndiye anaweza kuwabadilisha kuliko mimi nikaanza leo kusema acha hiki, acha hiki, acha hiki, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwanadamu, ana nafsi. Na Biblia inasema injili kwa kila kiumbe, haisemi injili kwa wanaovaa suruali za vitambaa au injili kwa watu wanaovaa vizuri. Kwa kila kiumbe. Kwa hiyo mimi napingana sana na watu ambao wana hukumu sana watu kupitia mionekano. Sio hivyo, kwa sababu sisi tunaishi katika tamaduni. Ukienda Somalia, mtu wa Somalia havai kama sisi Tanzania. Ukienda Ethiopia, ukienda Nigeria hawavai kama sisi. Kwa hiyo ukimhukumu mtu kwa muonekano, kwa mavazi, unakuwa unakosea. Ukienda Israeli kwenyewe, wazee wetu wakina Ibrahim kwenye picha, wale waigizaji walikuwa na manywele marefu. Na yani manywele marefu. Ni kwa nini? Kwa sababu kwenye Biblia kuna utamaduni, kuna neno na kuna kanuni. Sasa usituletee utamaduni, tuhubirie neno ili litufundishe namna ya kuishi. Kwa hiyo mimi naamini muonekano na mazingira na maisha yake Masele hayawezi yakazuia Yesu kuingia kwenye maisha yake. Yesu akishaingia, yeye ndio anasema uwe hivi, hiki acha, hiki acha. Lakini neno silipo. Tunawafundisha watu waache hiki, waache, lakini neno mtu anaamua mwenyewe. Na wokovu sio gereza. Kuna mtu mmoja anampenda sana, sijui kama naweza nikamwongelea, ni msanii ambaye aliongea kitu kizuri sana. Kuna Irene Uwoya, walipomshambulia kwamba ukiokoka, niliona hiyo ukiokoka kwani utakuwa unaenda baa, akasema sasa wokovu sio gereza. Wokovu sio gereza kwamba sasa nikiokoka nitakuwa najifungia ndani. Ndivyo wengi wanaamini kwamba wokovu ni kuvaa masuti tu, ni kuvaa suruali za vitambaa, ni kunyoa kipara tu. Sio hivyo. Wokovu ni kuamini na kukiri moyoni mwako kwamba wewe umeokoka. Mabadiliko ni mchakato. Kwa hiyo habari ya kwamba mtu atakuwa vizuri lini, hiyo inategemea na yeye anamkaribia Mungu kwa kiasi gani. Lakini sisi kazi yetu ni kumfundisha akue na kukaa katika maadili. Swala la mabadiliko yasiyokuwa na maumivu ni Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe atayafanya.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.